Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo tuna topic nzuri inasema hivi kwamba ndoto tano Mungu anawaangamiza maadui zako wewe bila kujua. Ndoto tano Mungu atawaangamiza maadui zako bila kujua. Safari ya maisha ya sisi wanadamu huwa kuna watu wasioonekana waliopanga mashambulizi kwa ajili ya maisha yetu. Hatujui, wengi tunawajua, wengi hatuwajui. Sasa Mungu yeye ni Mungu anayechunguza mioyo na kujaribu viuno na kutafakari kila njia ya mwanadamu na kumpa kila mtu sawasawa na matendo yake. Ukiona haya mambo matano, jua Mungu yupo anawaadhibu maadui zako ambao wanapanga kuharibu maisha yako. Kusoma kitabu cha Zaburi ya 53 anakuambia hivi kwamba mpumbafu anasema moyoni hakuna Mungu, watenda uovu na ufisadi na chukizo, hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yupo mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Kila mtu amepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Je, wafanyao uovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkate hawakumwita Mungu? Hapo waliingiwa na hofu pasipokuwapo hofu, maana Mungu ameitawanya mifupa yake aliyoihusuru, umewatia aibu. Kwa sababu Mungu amewadharau. Laiti wokovu wa Israeli utoke katika Sayuni, Mungu awarudishapo wafungwa wa watu wake. Yakobo atashangilia, Israeli atafurahi. Kwa hiyo kumbe kuna kipindi kitakuja kwenye maisha yako ambapo kila mikono na kila adui na kila yeyote alaye wanadamu kama alaye mikate, maangamizi makuu yatamjia. Tafakari njia yako. Kwa nini maadui wanaongezeka kwenye maisha yako? Mungu hajasinzia wala hajalala. Yeye mlinzi wa Israeli atakuokoa, e Yakobo, e Israeli. Unapoota ndoto hizi, jua Mungu yupo kazini na anataka kuokoe. Ndoto ya kwanza, unashangaa unaota unawapulizia dawa ya mbu wanakufa. Ushawahi kuona unapuliza dawa ya mbu na mbu wanakufa? Kihalisia kwenye ulimwengu wa roho huwa ina maana hii kwamba dawa huwa ni kama mapigo, mbu ni maadui. Kwa hiyo kuwapulizia hadi wanakufa ina maana ni maadui wanaolenga kudhuru maisha yako, wanaangamia. Ndio maana ukifuatilia vizuri kwenye ulimwengu wa mwili huwa mbu tunawapulizia dawa ili tuangamize wasije wakaleta malaria. Kwa hiyo mbu ni maadui wanaoweza kuleta madhara, magonjwa, changamoto, vikwazo, vizuizi, lakini pia kuleta hasara na kukutenga na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo unapoota unawapulizia dawa, ina maana kwenye ulimwengu wa mwili sasa kuna maadui ambao wameanza kuangamia kwa sababu ya hali iliyobadilika, lese kupitia kuomba, lese kupitia kufunga, lese kupitia kumkaribia Mungu, lese kupitia kufanya matendo mema na kutowaombea wao vibaya, basi Mungu yupo anawashughulikia. Ndoto ya pili ni ndoto unashangaa upo shamba unapuliza dawa ya kuua wadudu. Ushawahi kuona upo ndotoni, upo shamba na upo unapuliza dawa kwa ajili ya mimea yako istawi vizuri, wale wadudu waondoke, labda ni nyanya, labda ni vitunguu, labda ni kabichi, ni nini, chochote kile. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba Mungu yupo anakuokoa dhidi ya maadui wanaotaka kuharibu hatima ya maisha yako, nguvu zako za kiroho, lakini pia kwenye ulimwengu wa mwili na wa roho. Lakini tatu, unaota mtego wa panya au sumu ya panya imewaua panya. Panya huwa ni ishara ya uharibifu, ishara ya mashambulizi, ishara ya hasara, ishara ya uchafu, ishara ya maadui wajanja wajanja wanaokuibia alafu wakajifanya kujificha na kuwa wanaharibu taratibu. Kwa Mungu anakuwa anawaua, anawaondoa, anawateketeza ili uzidi kuishi kwa amani, kwa furaha na bila magonjwa ya tauni na magonjwa tofauti tofauti. Lakini ndoto ya nne, unapoota unamuua ndege kwa manati. Ndege anaweza awe ni ishara ya mwizi, ndege anaweza ishara ya mdokozi, ndege anaweza iwe ni ishara ya adui Anayekuibia akajifanya kuruka, anakuja anakuwa na kuzonga ili aweze kuchukua kile kitu chako. Ulishawahi kuona tai anavyoweza kuja akadokoa kama ni kifaranga au anadokoa kitu anaondoka, au mwewe? Kwa hiyo kuna adui ambao unakuta wao wanakuvizia, wanapaa, wana nguvu ya kupaa na kwenda mbali. Kwa hiyo Mungu unapoona umemuua kwa manati, na maana kuna adui wa mbali ambaye alikuwa anatuma mashambulizi ili aje kukuangamiza na kupata nguvu ya kwenda mbali na kujificha, lakini Mungu amemuumbua na kumharibu. Inawezekana ilikuwa ni kwenye kazi, biashara, huduma, au inawezekana ilikuwa ni kwenye kumtumikia Mungu. Kuna adui alikuwa analenga kukuharibia, lakini hapo Mungu anaonesha umemwangamiza. Lakini tano na mwisho, unaota mnyama amenaswa kwenye tundu au pango au mtego hadi kufa. Mnyama kunaswa tu bila kufa, hiyo ni ishara ya wazi kwamba wewe kuna mambo yataanza kukuharibu, vifungo, changamoto, vizuizi. Lakini ukiona amekufa, ina maana adui yule aliyekuwa analenga kuharibu maisha yako sasa amenaswa na ameangamia. Ina maana ni mipango ya Mungu kuharibu kila mipango yote ya adui inayokuwa inalenga kuja kwenye maisha yako. Asilimia kubwa ya wanyama kwenye ndoto wanakuwa wanaashiria uchawi wa viumbe, na pia inategemea, je, mnyama alikuwa anafanya nini au anataka kufanya nini. Kwa hiyo sasa ukiona mnyama amenaswa kwenye tundu, let's say mnyama alikuwa anataka kukushambulia, ilikuwa ni simba au ilikuwa ni mnyama yote tu, akanaswa akaangamia, basi jua kuna maadui walikuwa wanataka kuleta mashambulizi kwenye maisha yako, au walikuwa wanafanya mashambulizi kwenye maisha yako, ila Mungu amewakatilia mbali. Ndio maana anakwambia kwenye maandiko, anakwambiaje kwamba na wale wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, kama kwa mvinyo watakunywa damu yao wenyewe. Ukisoma kitabu cha Isaya 49 mstari wa 26. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Fuatilia, zingatia na tafakari juu ya maisha yako. Ukiweza kutafakari vizuri, ukaona zile ndoto unazoziona na ukafuatilia maisha yako jinsi yanavyoelekea, utaweza kugundua ninachokwambia kwamba ni kweli na Mungu anataka kuokoe. Naitwa Apostle. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.